Tumuombee dua. Tumuombee nini?
Dua.
Kwa hivyo mimi hapa nimeanza kwa Yasini, nimesoma Yasini kwa siri zilizomo ndani ya Yasini, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye anajua aliyonuia. Mimi sijui kanuia nini ndani ya moyo wake, lakini Mungu anajua, alladhi ya'lamu sirra wa akhfa. Basi yale aliyonuia mja wake Mwenyezi Mungu ampe.
Na sisi pia Mwenyezi Mungu akatupa uwezo, kama una uwezo wa kujaza uwanja na wewe ukafanya kama hivi, fanya. Swali Mtume. Kama una uwezo na wewe wa kujaza uwanja kama hivi, ukawaita watu bana, sadaka hii hapa. Mwenyezi Mungu anasema wa fi dhalika falyatanafasi, katika mambo ya kheri watu washindane kufanya mambo ya kheri. Njaa imekuwa kubwa, watu wanaingia mwezi wa Ramadhani hawajui iftari iko wapi, daku iko wapi, uji uko wapi, sukari iko wapi. Leo akitokea mtu basi anasema kwamba bwana, haya basi tumuombea dua. Kwa hiyo hilo jambo la kwanza kwa kipindi ambacho basi mimi nitakuwa nimeomba ruhusa, dua ziendelee mwezi mzima, lakini ile sadaka yake basi wewe umeandaa kesho tabaruku nayo swali Mtume. Lakini unakwenda kupiga alafu unakwenda kumuomba Mungu kulewa, itakutokea kuani iftari. Kwa sababu haki za Mwenyezi Mungu siku zote hii ni ibada. Hapa tuko kwenye nini? Ibada. Na siku zote mimi sitaki maneno yoyote kwenye ibada. Mtu akitaka mbuzi mtupu basi achanganye ibada na maneno ya pembeni pembeni, sitakushuti hapo hapo. Tunapokuwa kwenye ibada hatuna tena mambo ya ibada ya pembeni pembeni. Ibada sisi tunafanya nini? Ibada. Kuna mtu anataka kufuturisha mwezi mzima, Waislamu wamejaa kufuturisha. Au sio jamani? Mtume sasa kuhimiza kufuturisha. Leo ifika mahala futari yenyewe Waislamu tunaambiwa tufuturisha, tufuturishi, wanatufuturisha Wakristo. Yaani watu wanataka, Uislamu umetangaza fursa, yule anayechangamkia anaondoka na nini? Na fursa na kijiji. Waislamu leo tunasubiri kadi, na ukinyimwa basi wewe na imamu wako uswali tarawih msikitini. Isa kwenye makadi akakwenda kufuturu sehemu fulani. Sisi tunatakiwa tufuturishane jamani, lakini kwa uzuri wa Uislamu Tanzania na mahusiano yalikuwa mazuri. Mimi mwenyewe nishapokea kadi za wasiokuwa Waislamu wananialika futari, lakini sijapokea kadi ya Waislamu hata mmoja zaidi ya bwana. Swali ya Mtume. Sasa tusisubiri tuletewe kadi, sisi tutengeneze kadi, tuwaalike watu waje kufanyeje? Kufuturu. Leo wasiokuwa Waislamu wamepata mwezi wa kufuturisha, wanashindana kila mtu kwa nia yake. Wewe ukitia nia yako, innamal a'malu binniyat. Hey. Sasa hili jambo ninalizungumza na mimi ndio msemaji wenu, nawaelekeza tukiwa kwenye ibada hapana kuchanganya maneno mengine ya nje. Ibada tupo kwenye ibada. Tukimaliza ibada tutakwenda kwenye Simba na Yanga, mazungumzo ya Simba na Yanga. Tukimaliza Simba na Yanga tutakwenda kwenye siasa, mazungumzo ya nini? Siasa. Tumerudi familia, mazungumzo ya nini? Kila eneo mazungumzo yake. Swali ya Mtume. Sasa mimi siwezi nikaikimbia ibada kwa sababu tumealika fulani. Muislamu anakimbia msikiti bwana, kwa ule msikiti wako. Inapokukuta swala unafanyaje? Unaswali, hakuna msikiti. Mungu anakuambia mchanga na msikiti wako na ndio maji yako ya wako wako, tafuta kibla swali, tumemalizana na wewe. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye mambo ya ibada, mtu mwingine asitutoe kwenye leni. Na tupo tayari kushirikiana na mtu yeyote, na hasa mimi, hata ikiwa masaa 24. Mimi ninafanya kazi kweli kweli, swali ya Mtume. Hata masaa 24 tunafanya kazi kwa ajili ya Mungu. Siwezi nikawaona watu wangu mimi wanadharurika eti nifanye jambo hili kwa sababu. Kwa hiyo hili nalitolea maelezo. La mwisho kabisa, Jumapili tunatangaza fursa kwa watu wote, kwa wadau wote. Tuna tukio la ukusanyaji wa iftari pale Njueni. Tuna tukio la ukusanyaji wa iftari pale Njueni. Hapa mmeitwa kuja kupata kidogo.
Lakini pale Njiweni tunawaita hicho hicho kidogo hicho, toa kwenye kiganja cha mkono, kinachobakia kula wewe. Pale tunakusanya, tuna kamati ya ukusanyaji wa nafaka. Jumapili saa 3 pale Njiweni, barazani, viwanja vya Njiweni, tunakusanya iftari. Hapa mpo watu wote, lakini wanafunzi hapa hawapo. Wafungwa wapo hapa? Hawapo. Wanafunzi wa sekondari wapo hapa? Hawapo. Makundi mengi ya walemavu hapa, pengine wamekuja wachache, wengine wako wapi na wapi. Sasa hii tunakusanya kwa mkoa mzima. Wanafunzi wa sekondari hawana bajeti ya iftari. Waliopita sekondari mnajua, kweli sio kweli?
كلها سهلة. اللهم وفقه لما تحب وترضى، اللهم وفقه لما تحب وترضى، اللهم أصلح له حياته، اللهم أصلح له حياته، اللهم أصلح له حياته ببركة هذا الشهر وببركة شهر رمضان المبارك وببركة القرآن الكريم وببركة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله.
من شرور أنفسنا يا الله، من شرور أنفسنا.